No head teacher should admit a transferring student without the clearance of the sub-county director of education.
Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i atoa masharti makali kwa wanafunzi wanaoshiriki uharibifu katika shule zao.
That it is now not necessary and will not serve any useful purpose as the judge has been retired.
Jopo la kumchunguza Tunoi la komesha vikao vyake kwa misingi kuwa jaji huyo alistaafishwa kwa amri ya mahakama ya juu.
Nilipoona makala yale ya mwanamke gangari, nilipomwona mama, machozi yalinibubujika.
Na shangwe na nderemo huko Nandi, mama na mtoto wake walipokutana baada ya miaka 24. Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo siku hii ya Jumatatu. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe ikiwa ni siku ambayo kama ilivyo ada tunazungumzia masuala ya elimu, na hii leo tunazungumzia visa vya utundu shuleni haswa vya hivi punde, ambapo hapo jana tuliona shule ya Itiero ambapo wanafunzi waliteketeza mabweni 7 katika shule yao. Na kwenye sehemu ya kauli yako tunakuuliza, je, ni walimu wameshindwa kuwadhibiti wanafunzi ama ni wanafunzi ndio wajeuri? Tuma kauli yako kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTNLeo ama @MKapombe, ukianza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi. Na tutaendelea na suala hili ama mahojiano kuhusiana na haya katika sehemu ya pili ya taarifa hizi, tukiwa naye mhadhiri mkuu katika chuo kikuu cha Kenyatta, Daktari Timothy Arege. Karibu mtangazaji wetu wa ishara ni William Sida. Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i amewatahadharisha wanafunzi wanaojihusisha na vitendo vya kihuni shuleni, akisema watawajibikia uharibifu wanaofanya. Akizungumza kuhusu tukio la wanafunzi kuteketeza mabweni 7 katika shule ya upili ya Itiero, Matiang'i amesema wanafunzi waliohusika watahitaji idhini kutoka kwa wizara ikiwa watataka kuhamia shule nyingine. Aidha, amesema serikali haitagharamia uharibifu huo.
Hiyo Migori, Kericho, Kisii, Bomet, Nakuru na hata Kisumu imekuwa ni kisa baada ya kingine cha wanafunzi kuanzisha mioto kwenye mabweni yao, ikiwa ni tabia inayofahamika kujaribu kupata sikio la wakuu katika shule, lakini sasa chuma chao kimotoni. Mapema leo waziri wa elimu Fred Matiang'i alizungumzia swala hilo na kutaja kuwa kuanzia sasa hatua hizi zitakuwa na athari kubwa zaidi kwa wanafunzi.
To all head teachers not to admit transferring students without clearance by the sub-county directors of education.
Wizara pia ikitangaza kuwa haitasimamia gharama ya ujenzi wa majengo yanayoathirika na moto unaoanzishwa na wanafunzi, ikiwa ni jukumu la shule kushughulikia gharama hiyo na kumpa naibu mkurugenzi wa kaunti anayeshughulikia elimu jukumu la kutowapa barua wanaodaiwa kuhusika na moto wa mabweni.
But I don't think I will be inclined to spend the Ministry of Education resources to repair schools that have been burnt by students. Because that way we are irresponsible.
Kisa cha karibu zaidi kikiwa kile cha shule ya upili ya Longisa, kaunti ya Bomet, kilichofanyika usiku wa kuamkia Jumatatu pale mabweni zaidi ya matatu yalikuwa hayaangaliliki tena. Matiang'i akiomba polisi pia kuingilia visa hivi vinavyotajwa kuwahusisha wanafunzi pamoja na wazazi wao.
But there is no grievance that is serious enough to warrant the wanton destruction of property that I have seen. And it's time also for us to encourage our children to be responsible people.
Hii leo pia waziri wa elimu Matiang'i alizuru shule ya upili ya Tengecha kujaribu kuangalia ni hali gani iliyoathirika katika shule hiyo.
Sasa nyinyi jiulize, na Wakenya wengi ambao wanasumbuka, tutumie pesa tujenge kama hii, alafu watoto wachome, inakuwaje sasa?
Visa vya wanafunzi kuchoma shule au mabweni ukipenda vimekuwepo tangu jadi.
Naam, tunaomba radhi kwa tatizo katika taarifa hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, ametuhumiwa kuwa msaliti kwenye muungano wake, wakati mwingine kwenda kinyume na mwelekeo wa chama, hasa wakati akiwa na mtazamo tofauti wa masuala husika. Tunayemzungumzia si mwingine bali ni katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye pia ni mbunge wa Budalangi, Ababu Namwamba. Mwanahabari Jeff Kirui anatuletea tathmini zaidi kumhusu Ababu.
Order, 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 order. Order, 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 order.
Mwezi Februari mwaka 2014, kundi la vijana lilivuruga shughuli ya kuchagua viongozi wa chama cha ODM iliyokuwa ikifanyika katika ukumbi wa Kasarani. Duru zikiarifu rabsha hizo zilipangwa na wandani wa chama ili kuzuia gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho na Ababu Namwamba kuchukua baadhi ya vyeo chamani. Hata hivyo, Disemba mwaka huo Namwamba aliteuliwa kuwa katibu mkuu.
Kasarani ended up being Kisirani. I was poised to win this position of Secretary General by landslide. They say dalili ya mvua ni mawingu. All signs pointed to a landslide victory for me.
Japo msukosuko ulianza kati ya katibu huyo mkuu na mwenyekiti wake John Mbadi, ukidaiwa kuwa chanzo cha masaibu ya Ababu Namwamba, awali akitaka kamati ya uhasibu bungeni aliyekuwa akiongoza Namwamba ipelelezwe kufuatia tuhuma ya ufisadi kuhusu zabuni ya vifaa vya kupiga kura. Kutia msumari moto kwenye kidonda, Namwamba aliwaongoza baadhi ya viongozi wa magharibi mwa Kenya kwenda Ikulu kuangazia suala la kufufua kampuni ya sukari ya Mumias. Hatua iliyoonekana kuwaghadhabisha wandani wa muungano wa CORD. Hatua hiyo ilichochea semi kwamba Namwamba alikuwa akitumiwa na serikali ya Jubilee kusambaratisha muungano wa CORD. Maandamano dhidi ya IEBC yaliyokuwa yakiongozwa na CORD, Namwamba pia aliyapiga chenga akitaka kanuni za kisheria zifuatwe kinyume na mwafaka ndani ya muungano wake.
If indeed we want to do an inquisition of who was and who was not in these protests, how come this protest was confined to only small pockets of the country? When this decision was made to go to the street, the style of the protest, the timing, the process, I was never consulted.
Madai ya Namwamba na Paul Otuoma kwamba kinara wa chama Raila Odinga na mwenyekiti John Mbadi wametelekeza jamii ya magharibi katika kufanya uamuzi madhubuti chamani yaliibua msisimko, huku wafuasi wa Raila ndani ya chama wakitishia kumbandua Namwamba, hata wakili wa ODM Edwin Sifuna kujibandika cheo cha katibu mkuu.
Leaders are saying we want to be consulted more. And that if we are consulted more, then we'll feel part of what goes on in our party.
Yote tisa kumi ni kwamba Ababu Namwamba amesimama kidete akisema hajashawishiwa na yeyote kujiunga na Jubilee kwa njia yeyote na kwamba atasalia ndani ya ODM. Jeff Kirui, KTN Leo.
Kwingineko, watu watatu miongoni mwa watu 9 waliokufa maji katika ziwa Victoria wamepatikana leo baada ya shughuli ya kutafuta maiti hizo kufanyika mchana kutwa. Maiti hizo tatu zimehifadhiwa kwenye ufuo wa bahari hadi maiti zote zitakapopatikana ndipo zisafirishwe kutoka hapo, kwa mujibu wa tamaduni za jamii ya Waluo. Rashid Ronald amefuatilia taarifa hiyo na sasa anatueleza zaidi kuhusiana na shughuli hiyo pamoja na tamaduni hiyo.
Kamlas Owidi, jamaa aliyekuwa akiendesha mashua hiyo ya mauti, amepiga kambi hapa kwenye ufuo kuanzia Jumamosi. Ananiambia kuwa mnamo siku ya Jumamosi alipokea kundi la wanachama 16 wa bendi waliotaka wasafirisha hadi kisiwa cha Ndede kutumbuiza jamaa huko, safari ambayo hawakuitimiza.
Tukifika katikati hapa na Ndeda, huko tulikutana na upepo mbaya. Unajua hii upepo ya bahari inaweza geuka kila saa.
Alifanikiwa kuokoa baadhi yao ikiwemo Maslin Adhiambo. Maslin alijiunga na bendi hiyo miezi 6 iliyopita.
Tukaanza tu kuswim. Mi nikaswim, then kuna kijana mwingine alikuwa ananiona kama nimeshachoka, akanirushia kibuyu. Nikachukua nikaswim nayo.
Kufikia Jumatatu alasiri walikuwa wamepata miili mitatu na harakati za kusaka miili zaidi ilikuwa inaendelea, na nikana kwamba miili iliyopatikana itaendelea kukaa hapa kwenye ufuo zaidi. Mzee Odida Bwogo wa baraza la wazee wa Luo ananiambia kuwa miili hiyo haiwezi kuzikwa wala kuondoka hapa hadi miili yote ipatikane.
Kama Na napeleka hii mbili peke yake. Hawa nakataa kwa baharini. Hawezi pata. Hata bado nabaki moja, watu nakaa tu nangoja ile moja mpaka upatikana.
Ingawa baadhi hawakuweza kuhimili machungu walipoona maiti za wapendwa wao zikiopolewa kutoka majini, na arifiwa kuwa mtu hastahili kulia kamwe hapa.
Hawa naona uchungu sababu we nalia hawa na sisi bado toka. We kwa sababu nalia mtu mmoja ama watu mbili na watu kama nani bado iko kwa maji. Hawa naweza kataa kutoka kwa maji.
Ole wako kama utakumbana na mwili wa mtu ukielea kwenye ziwa au bahari, kwani ukimwelezea yeyote itakulazimu kupitia matambiko fulani, ikiwemo kuhudhuria mazishi ya marehemu. Hiyo ni kwa mujibu wa tamaduni ya Waluo.
Hata kama mtu nikwenda oga pande ile, napata mwili hiyo, nakuwa na kamba. Nafunga naye, alafu narudi pande watu iko pande hii, na kwenda maambia mimi nakosafunga yeye pande hii, mimi napata mtu yangu. Na we ndio napata yeye, we ndio taenda naye paka kwa.
Kwa sasa miili ambayo imepatikana itasalia hapa hadi miili yote itakapopatikana. Hiyo ni kwa mujibu wa tamaduni za jamii ya Waluo, na vile vile watu ambao wako hapa itabidi wasalie hadi miili hiyo yote iweze kupatikana. Rashid Ronald, KTN News, katika ufuo wa Lihunda kwenye kaunti ya Siaya.
Naam, tukirejea hapa jijini, jopo linalomchunguza aliyekuwa jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi kwa tuhuma za hongo ya milioni 200 limesitisha vikao vyake mapema asubuhi ya leo, na kama anavyoripoti mwanahabari Hussein Mohamed, Rais Uhuru Kenyatta atapata ripoti bila matokeo, huku Wakenya wakitarajiwa kusubiri zaidi kubaini madai ya hongo.
You know that all members have punctually attended.
Kwa muda wa miezi minne imekuwa ni hojaji, madai na hata ushahidi kutolewa katika jopo hili linalochunguza tuhuma za iwapo gavana wa Nairobi Evans Kidero alimkabidhi jaji Philip Tunoi shilingi milioni 200 kumshawishi katika rufaa ya kesi ya uchaguzi wake wa ugavana.
The matter is prematurely coming to an end.
Hata hivyo, jopo hilo liliamua kufunga ukurasa wa uchunguzi wa madai hayo, kwani Philip Tunoi sio jaji wa mahakama ya juu tena.
And is no longer a judge in whose respect the tribunal could make any binding recommendations to His Excellency for his removal or otherwise. For the avoidance of doubt, the tribunal clarifies that it will not inquire into the allegations any further, and effectively this brings to a stop the matter before it.
Kuhusu utaratibu wa iwapo jaji alistaafu, mwenyekiti wa jopo hilo alidokeza kuwa sio jukumu la jopo hili. Mighairi ya hayo, jopo hili lilisisitiza kuwa bado lilikuwa na mashahidi wawili, ikiwa ni mlalamishi Geoffrey Kiplagat na jaji Philip Tunoi.
But the witnesses that we had not heard from.
Lakini kwa sasa ripoti hiyo inatarajiwa kufikishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta bila matokeo kamili.
Factual findings in the report that the tribunal will present to His Excellency the President will focus on the evidence before the tribunal.
But for those actors, if they found any joy in doing so, so be it. But for you, sir, would request you to do the exact opposite. Allow him to now proceed on retirement without any blemish of accusations, because the accusations never took place.
Huku jopo hili likikuja jamvi lake, maswali ya tuhuma za hongo bado yametanda miongoni mwa Wakenya, macho yote yakimwangazia Rais Uhuru Kenyatta iwapo ataitaka afisi ya kiongozi wa mashtaka kuchukua kesi hiyo, kesi ambayo sasa imesalia tu kuwa madai. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Baadhi ya wakazi wa Naivasha waliandamana hii leo wakipinga matamshi ya seneta mteule wa Jubilee Paul Njoroge aliyesema kuwa naibu rais William Ruto hatakiwi kuzungumzia suala la uchaguzi wa mwaka 2022. Wakazi hao waliandamana katika barabara za Naivasha wakibeba mabango yaliyokuwa na maandishi ya kumkashifu seneta huyo. Si hayo tu, walichoma kinyago kilichohusishwa na seneta huyo ambaye alitoa matamshi ambayo yanalingana na ya gavana wa Kiambu William Kabogo ambaye alisema hakuna dhihirisho kuwa muungano wa Gema utamuunga mkono Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2022.
Naam, mtazamaji, katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza, je, ni walimu wameshindwa kuwadhibiti wanafunzi ama ni wanafunzi ambao ni wajeuri? Naona wengi hapa wanasema kuwa ni wanafunzi ambao ni wajeuri. Kuna mmoja hapa hajaacha jina lake kwenye arafa yetu, lakini ametuambia anaitwa @MwendwaTobias1. Anasema walipotoa kiboko shuleni nidhamu ya wanafunzi ilididimia kabisa. Basi kwenye kamusi ya leo tutaendelea kusoma jumbe hizi katika taarifa hizi, na baadaye tutakapoingia katika sehemu ya mahojiano na mhadhiri mkuu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, Daktari Timothy Arege. Lakini kwanza tujifunze Kiswahili. Hii leo nilikuwa nimekaa na mtangazaji wa ishara William Sila akiwa ananieleza kuwa anajua kukuna nazi na hata kukamua hilo tui, lakini alikuwa hajui kile kifaa cha kukamulia tui kinaitwaje. Tujifunze basi kwenye kamusi ya leo. Wiki moja baada ya runinga ya KTN kupitia makala maalum ya mwanamke ngangari kupeperusha taarifa ya mwanamke mmoja aliyeathiriwa na ghasia baina ya jamii mbili zilizozozana mwaka wa 1992 na hata kuwapoteza wanawe kwa zaidi ya miaka 24. Sasa Selina Cheptum ana sababu ya kutabasamu baada ya mwanawe kifungua mimba kufunga safari hadi eneo la Ainapngetuni, kaunti ya Nandi kumtafuta. Elvis Kosgei anaarifu zaidi walivyopatana.
Sitaki kwa sababu sioni watoto wangu miaka 20 na kitu kwa sababu ya ukabila. Sitaki, sitaki kabisa.
Sasa mimi nafikiria nitakufa niwache kabla sijaona hiyo watoto.
Wanakata densi ya furaha kwa hisani ya umri na afya. Pengine furaha hii imewarudishia ujana wao kwa namna wanavyozikwenda. Kisha ujio wa bwana mdogo huyu ni hadithi ambayo inapatikana tu kwenye filamu. Furaha iliyoje ya mtu kuonana na mamake baada ya miaka 24. Haya yote ni kwa hisani ya runinga KTN kwenye makala maalum ya mwanamke ngangari. James Kariuki Njogu ambaye ni mwanawake wa kwanza wa Salina Cheptum anatupa anayokumbuka.
Na nilipoona makala yale ya mwanamke gangari, nilipomwona mama, machozi yalinibubujika na nikapigwa na butwaa, hata sikuweza kukula. Ndiposa nikachukua hatua katika moyo wangu, nikasema sasa haijalishi ni wapi, hata kama sijawahi fika kule ama sijui kule kuna kaaje, nitabidi niende nikamtafute.
Lakini ni kipi kinachoweza kumfanya Kariuki kumtambua Salina Cheptum kuwa mamake? Na je, alimpataje huku kusikofikika?
Wakati aliposema tupendane kama watu wa Kenya, katika hisia zangu nikahisi huyu ni ule mama, ule upendo wake wa zamani ndio huyu nimehisi hapa. Halafu zaidi alikuwa na alama hapa, nakumbuka vizuri sana. Wakati nilipoona alama ile katika runinga nikajua basi ndio huyu mama.
Hali kadhalika Kariuki alizileta picha hizi za ndugu zake ambao sasa ni watu wenye nafasi. Msichana wa Salina Cheptum ambaye ni Maria Njogu yuko kule Mombasa alikoolewa, huku kitinda mimba wake akiwa kule Qatar akijichumia pato.
Tulipokuwa wadogo kabisa, wakati mama alipotoka, kusema kweli maisha haikuwa rahisi. Majirani, watoto wadogo wale walikuwa wanatuonea huruma.
Makubwa haya madogo yana fadhali. Hebu tumsikie Salina Jeptum na jinsi anavyojihisi.
Nini mbaya na huyu mjamaa? Mama, na huyu mjamaa mbona ananitazama sana hivyo? Naambia mama, si ni wewe? Oh, naye nyanyake akasema, oh, Kariuki ni yeye, nimeona masikio, nimeona pua. Huyu ni yeye. Na tukaanza sasa hapo hivyo furaha mpaka saa za leo. Pia mume wangu sijamwona, lakini natarajia tutakutana tu tuwasiliane.
Mungu alitenda kitu katika KTN. Mungu alitenda kitu kwa nyinyi wote waandishi. Vile mlikuja hapa kwa Fortune, mnakuja kwa raha. Kila mtu alikuwa anapigia seli simu. Oh, tumeona KTN. Oh, umeona kuni wewe koko, umeona kwa mlango. Na sisi hapa hatuna TV. TV ilikuwa macho ya watu.
Thank you that you put this to KTN. KTN is now happy. I thank KTN anyway.
Na wanapopiga hatua ya ufanisi, Wana matumaini makubwa watabadilisha mustakabali wao. Elvis Kosgei, KTN News, katika kijiji cha Ainabngetuny, kaunti ya
Naam, tukitoka maeneo hayo tuelekee hadi maeneo ya pwani ambapo enzi za karne ya 18 na 19 Wahindi walifika eneo la Afrika Mashariki kutengeneza reli ya kwanza nchini Kenya. Idadi kuu walijitengenezea makao eneo hili na kukuza vizazi vingi baadaye. Wito wa kuungana na kushikilia imani zao ulipelekea kujengwa hekalu ya kwanza zaidi katikati mwa mji wa Mombasa. Mwanahabari Francis Ontomwa leo hii anakupa wasifu wa hekalu la Swaminarayan la kwanza kabisa kuanzishwa nje ya taifa la India.
Ni katika barabara kuu ya Haile Selassie mjini Mombasa ambapo mwamba wa hekalu ya BAPS Swaminarayan unasimama. Wana Swaminarayan ni mojawapo ya makundi ya imani ya Kihindi. Jengo hili lina historia kubwa kwa kuwa hekalu ya kwanza kuanzishwa ulimwenguni nje ya India mnamo mwaka wa 1955 na kiongozi wa wakati huo Brahm Swarup Yogiji Maharaj.
He was the first saint who came across the sea to Africa from Swaminarayan sect. So he inaugurated this temple in 1955.
Wakati reli ikianza kujengwa, Wahindi waliingia Mombasa kwa njia ya meli. Haikuchukua muda mrefu hitaji la kuwa na nyumba ya ibada kutokea. Dr. Kanubai Patel ni mmoja wa madaktari wa dawa wakongwe zaidi nchini Kenya. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 9 tu.
He had a very far great vision of unifying all the human beings of this world.
Hekaluni ibada kitambo inaendelea. Ibada ni moja, lakini sehemu wanayoabudu wanawake na wanaume imegawanywa. Dini hii hairuhusu wanawake kuwa na mwingiliano wa moja kwa moja na wakuu wa dini. Muda kwa muda kuhani mkuu anajishughulisha kulisha sanamu za wakuu wao wa dini. Kawaida maombi hufanyika kila asubuhi na jioni, ikiwa hapa hapana siku maalum ya ibada. Pramukh Swami Maharaj mwenye umri wa miaka 95 ndiyo kiongozi mkuu wa dini hii, ofisi yake ikiwa India. Wafuasi wa BAPS Swaminarayan hutumia kitabu kitakatifu kiitwacho Vachanamrut, kitabu kinachotoa mwongozo wa dini hii. Hairuhusiwi mtu kula nyama wala kujihusisha na madawa ya kulevya. Isitoshe, wanapofariki waumini wa dini hii, wao huteketezwa kwa moto. Wana BAPS Swaminarayan vilevile wanashikilia kwa dhati dhana ya kuwasaidia wasiojiweza.
We conduct feeding program in various schools, similar to our prisons, schools for the disabled. There we donate food as well as sewing machines. In Shimo La Tewa, we have donated the computers, uniforms.
Dini hii ina takriban wafuasi milioni 2 ulimwenguni, huku kukiwa na hekalu 14 barani Afrika. Katika taifa la Kenya kuna hekalu 7, idadi ya wafuasi ikiwa 4,000. Makao makuu ya Afrika yapo jijini Nairobi. Licha ya vigogo wengi wa dini hii kung'atuka, waumini hawa bado wanaabudu kwa dhati, wakijua fika kuwa macho ya waliowatangulia bado yamebaki kuwalinda kila uchao. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Naam, ni wanafunzi ambao ni wajeuri ama walimu wameshindwa kuwadhibiti. @Celine Ogola kwenye mtandao wa Twitter anasema wanafunzi wamekuwa wajeuri sana na hili linatokana na kule kudekezwa sana nyumbani. Lakini Daniel Ngui anasema wanafunzi kuwa wajeuri ni kumaanisha walimu wameshindwa. Ni mjadala tutakaoendelea nao baadaye. Kwanza napumzika, nitarejea na taarifa za spoti. Usiende mbali. Tusker FC haitatumia uga wa Kinoru ulio kaunti ya Meru kama uga wao wa nyumbani katika mkondo wa pili wa ligi kuu ya taifa nchini. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa klabu hiyo Charles Obini, uga huo bado haujatengenezwa licha ya ahadi kutoka kwa kaunti ya Meru kwamba watafanya hivyo. Obini anasema kwamba walikuwa na makubaliano na kaunti hiyo kuupa uga huo sura mpya angalau ndiposa waanze mkondo wa pili katika uwanja huo, jambo ambalo bado halijafanyika na sasa hawana budi ila kutafuta uwanja mwingine. Kulingana na maafisa wa kaunti hiyo, kucheleweshwa kwa uwanja huo kunatokana na mvua kubwa iliyonyesha maeneo hayo. Maafisa wa shirikisho la soka nchini eneo hilo wanaomba kaunti hiyo kutilia mkazo sura mpya ya uwanja huo ndiposa viwango vya soka vitiliwe maanani.
Don't have the perimeter fence.
The drainage is not covered. So the minimum requirements are not met. The dressing rooms are not there. So there's nothing much I can say. Because until now, the county governments put more effort on the construction going on.
The rains have hindered the progress of the work, but as you can see, the works on the canopy are ongoing up there, and maybe within the next 2 weeks, these terraces will be covered, and Tusker will be welcome back to come and inspect. Yeah.
My request to the county government of Meru is to hasten at least the work so that they can do it more quickly, because Tusker are expected to start playing the second leg matches here. They're supposed to be playing in Kinoru on Dante with Posta Rangers.
Hata sahii alikuwa anafaa kuwa
But now with the state of the pitch, they now can't play.
unajua once usha
So it's really a disappointment for the Meru fans and for the Meru football fraternity and community.
siwezi mchezesha. Nikamwambia kama hutaki kwenda, hutaki huku kutana nao, nikamwambia niwaachie barua uende ucheze, nataka mahali utacheza kwa.
So we are just requesting our county government at least to make sure that at least they hunt even more workers so that the stadium, maybe within the next maybe 2 months, the stadium can be ready so that at least we can host maybe the last even 10 matches.
Nimwambia tu hapo kwetu naye unaona kiasi yenu hapa hapo naye ingechukua time acheze. So tukamloan hapa.